Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumefika katika kilele cha hafla yetu, ama tumefika mwisho wa hafla yetu ambayo imefaulu na imefana, imekuwa mzuri. Tukisema Marahini imeshinda miaka yote. Hafla Marahini imefana, imekuwa mzuri, imepata hudhuri mzuri, imepata khutba mzuri, wazungumzaji wazuri na imeshinda miaka yote. Kwa hiyo ndio kawaida, wal akhiratu khairun laka min al-ula. Na haya ndio maendeleo. Jambo kila likiendelea mbele lifaulu zaidi, lishinde zaidi, sio kila likienda mbele lizidi kurudi nyuma na kudidimia. Kwa hiyo jambo kama hili limeendelea, limekuwa zuri, na fakhri hili yarudi ya watu wa Shinyanga. Haya maulidi yanaitwa maulidi ya Shinyanga. Sheikh Abubakar ni msimamizi wa maulidi ya Shinyanga. Kwa hivyo hii ndio fakhri ya Shinyanga ya maulidi haya. Haya maulidi ya Shinyanga yataka watu wa Shinyanga wasimame katika hadhara hii ya maulidi, ambao katika maendeleo ni kuanzia ule muhadhara wa asubuhi, ni katika maendeleo ya maulidi, kwa sababu jambo lile halipatikani kwenye maulidi mingine ukapatikana muhadhara mingine. Alhamdulillah, kuna mtaka Sheikh Samir mashallah ana ijtihadi kubwa, jihadi kubwa katika Zanzibar, siku ya maulidi, baada ya maulidi, yani yale maulidi yazae, maulidi yatoe natija, maulidi yawe na faida, na katika faida zake ndio haya mihadharat, nini mutaka, ni mengineyo na mengineyo. Kwa hivyo katika maendeleo ni katika hii riba iliyoelezwa. Riba, kuacha riba ndio maendeleo, kushika riba ndio kuharibikiwa na kuvunjikiwa. Kwa hivyo leo tumeharamishiwa na tumeona kwa kuwa riba haifai na riba haina baraka na riba haina manufaa, bali ni madhara tu. Kwa hivyo tukiacha riba ni katika maendeleo, na katika maendeleo ni jambo ambalo kwamba limeasisiwa hapa katika msikiti wa Mufti Simba, ambao wameweka jambo zuri sana la kufanya michango. Michango kama hayo yakawa yataendeleza misikiti na madrasa na nyumba za walimu na wakfu za walimu, wakfu wa madaris. Hii ni maendeleo makubwa sana. Si aghlabi mara pengine watu wakaofanya maendeleo sampulini mpaka awamu 22 wafanya mchango na wafanya na ndio wakafaulu. Wakikosa kufanya hawatofaulu. Na maendeleo kama haya yamekuwa yana uaminifu. Yakikosa uaminifu wataharibika. Wengine kufanya mambo namna hii, lakini wakakosa uaminifu. Nasikia mtu afanye maendeleo kadhaa, kumbe maendeleo ni tumbo lake, kumbe maendeleo ni yeye, hana afanyalo, hana ajengalo. Hili ni ukosefu wa maendeleo. Na binadamu ni kiumbe ambao kwamba anaupenda maendeleo. Hakuna mtu anayependa maendeleo kama binadamu. Angalia wengine hawataki kama maendeleo, wala hawajui kama maendeleo. Majini wana maendeleo gani? Hayawani, ng'ombe, mbuzi wana maendeleo gani? Hawana, wala hawezi hata siku moja, hawajaona chochote. Lakini binadamu yale maendeleo, mara nyingine huenda kufanya kitu kikamdhuru mwenyewe, akatengeneza mabomu ya kumdhuru binadamu mwenzake, akafanya zakula ambao kwamba zina sumu zikamdhuru yeye. Kwa lakini wengine utaona vitu made in India, Tanzania, Kenya, lakini hujasikia made in jini au made in ng'ombe, hujasikia kama nilivyosema. Na Waswahili wana msemo ambao ndio tandawili, asema asiogopa ng'ombe basi yeye ni ng'ombe. Asiogopa ng'ombe ni ng'ombe. Sio maana yake nini? Lakini utakwenda kufikiria vipi asiogopa ng'ombe nani ng'ombe? Na kuna mwingine alikuwa mkali pale, asema mimi nachinja ng'ombe, basi mimi ni ng'ombe, siogopi ng'ombe. Basi kujua maana yake. Uislamu ni dini ya maendeleo, kama Sheikh Yusuf Alivyotuambia maendeleo ya mitume. Kwa mitume na maendeleo tena haswa Nabii Sulemani. Ukitaka kuongoza serikali yako soma kisa cha Nabii Sulemani. Ukitaka siasa angalia kwa Nabii Sulemani ndio utajua siasa ziko wapi. Ukitaka agriculture soma sura Toradi utajua agriculture iko pale. Ukitaka hayo maendeleo, kama maendeleo ya siasa, agriculture, psychology. Ukitaka psychology soma sura Yusuf ndio utaona. Ukitaka geology soma sura Hujurat. Ukitaka kujua namna gani. Kwa hivyo maendeleo yote katika Qur'an, bali Qur'ani ma farata fi kitabu shay, haijaondoa chochote, bali hata katika Qur'ani hizi simu pia ziko ndani ya Qur'ani. Wadhifuna min makani baid, natupa mahali palipo mbali, ndio simu hizi. Picha hizi ziko katika Qur'ani. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, jua maana yake kunyosha kivuli, lau shaa la ja'alahu sakina thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, kwa jua mpaka ipige flashi na mpaka ipate mwangaza. Picha kama haina mwangaza haiwezi kutoka. Thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, dalili ya picha ni ile jua. Basi kama kuna jua ni flash hizi. Tupo na Nabii Sulemani katika jambo lake kubwa alipata, alikuwa na injinia mkubwa sana, injinia wa kutafuta maji yako wapi. Mjua injinia mwenyewe Hudhud. Hudhud kazi yake lile jeshi lote la majini, la mashetani, la binadamu, la wanyama wote, halijui maji yako wapi isipokuwa mpaka Hudhud aseme hapa ndio kuna maji. Je, ni maendeleo si maendeleo? Hayo ni maendeleo ya mitume, maendeleo ya Qur'ani, maendeleo ya hadithi. Waislamu hatuwezi kufaulu, hatuwezi kuwa na maendeleo mpaka tushike Qur'ani na hadithi, tushike alkitabu wa sunna, na hiyo sunna ndio inayobainisha kitabu, sunna, hadithi za Mtume. Hakuna binadamu ambaye mwenye maendeleo kama Bwana Muhammad. Ameshinda viumbe wote, ameshinda binadamu wote, kwa sababu maendeleo yote ni ile sera ya Mtume, tabia za Mtume, mwendo wa Mtume, kila jambo la maendeleo alikuwa nalo Mtume. Tumsalie Mtume. Tumwambia mpaka kulala Mtume alikuwa na maendeleo, mpaka mambo ya nyumbani pia Mtume kuna maendeleo, akifundisha watu namna gani ya kustarehe mume na mke wastarehe namna gani. Na Mtume amekataza kumwingilia mwanamke kabla mudaaba, yani kwamba mwanzo cheza cheza naye, kisha ndio fanye nini, ndio funge goli. Mpira raha ni kuchelewa kufungana kuliko kufungana haraka. Mupo? Raha ya mpira ni kuchelewa kufunga bao, na raha ya mpira mabao yasiwe mingi pia. Mcheze mpira mfunga 20 kwa 20, si mpira mchezo. Ama ukipiga mpira dakika 5 watu washafungana, ishakwisha toka raha. Basi nikule pia mambo haya, mpaka mambo kama haya maendeleo mpaka katika mwili wako Mtume amekwambia maendeleo mpaka kula pia umeambia Mtume basi binadama ukaila ama lukaima yukimna sulbahu faikana la mahali, yani binadamu kula pia atakaangalia ile bajeti ya kula tumbo lako. Mtume amefundisha maendeleo mpaka tumbo lako, ikiwa huna budi fathuluthun lituami wa thuluthun lisharabi wa thuluthun. Tumbo gawanya sehemu tatu, tumbo lako gawanya mara tatu, thuluthu moja chakula, moja kinywaji, moja pumzi. Lakini je, tuna maendeleo hayo? Be thuluthi zako zote tatu hizo ni kula tu chakula tu. Fathuluthi sisi fathuluthu lituami wa thuluthu lituami wa thuluthu lituami, kula tu makewaje, mtu jaza tumbo mpaka hawezi kuinuka, hujaza tumbo mpaka hawezi kuinuka alfajiri. Itakuwa kama yule mwana mmoja alimuhusia mwanawe, akasema, mwanangu, ukienda katika karamu, katika chakula kile sadaka na nini, kula kama ndio mwanzo wa kula, kula kama ndio mwanzo wa kula chakula, na ule kama ndio mwisho wa kula, hutokula tena baada ya pale.
Basi mtoto akasikiza wasia. Tena mwanangu, nakutahadharisha usinywe maji kwenye chakula. Ukinywa maji utajaza tumbo maji, maji nyumbani yako tele na mabwawa visima ziko tele, chakula ndo hakuna. Basi mtoto alipokwenda katika chakula akaanza kula, akala akala, ikifika katikati akasongeka, ikabidi atukue maji anywe. Bila kutukua maji akinywa, yule baba akufanya lote, alimchapa kibao kimoja. Ah, basi umekataza usinywe maji, kwa nini kunywa maji? Mtoto akanyamaza kinywa, akala akamaliza. Alipotoka baba mkali, wewe mwanangu, umekwenda katika chakula, nimekwambia usinywe maji, kwa nini ukanywa maji? Akaambia baba, unajua maana kunywa maji? Akaambia sijui, unajua kichakula kiko kimefika kwenye koa. Sasa nimekunywa maji, nimeteremsha chini ili patikane nafasi nyingine kuweza chakula tena. Kama sikunywa maji ingeshiba haraka, wewe nimekunywa maji chakula kimeshuka mko tena. Basi baba alikasirika, akampiga kibao cha pili. Akamba, kwa nini mimi sinaenda kule kule, mimi kafanya kama wewe? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa minkum. Sasa naona Sheikh Ismail bin Habib ambapo yeye ameanza na inshallah atufungie neno Al-Fatih neno Al-Khatim inshallah, ili tumalize kwa dua. Baada ya kumaliza, kama kuna ratiba za wenyekiti ambao Sheikh Rajab, Sheikh Mazana, Sheikh Tumezidi. Kwa hivyo Sheikh Ismail umetufungulia na utufungie.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك يا الله بسر سورة الفاتحة وفاتحة الكتاب وأم الكتاب، اللهم طهر لنا قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وبيض وجوهنا واغفر أمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نسألك العفو والعافية في دين الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في دين الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم والحمد لله.
Naam, kabla hatujaondoka, taarifa zifuatazo tuzisikie. Kesho maulidi yatakuwa Kahama na kesho kutwa hadi tarehe 1 maulidi hizo. Tarehe 2 mwezi wa pili maulidi Buswelu,